Maswali yako unayoelekeza bodi ya ligi na TFF ni yapi? Tuna swali la kwanza hadi swali la mwisho.
Kwanza, yani kwa upande wangu hili swala limekuja baada ya kuwa, unajua mpira ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao hauchezwi chumbani, kila mtu anaangalia.
Ndio.
Kwa hiyo situation zote zinakuwa zinaonekana. So sio kwa Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Na hili swala limenipa kufikiria sana baada ya kuwa Young Africans kila kesi yake huwa anashinda, anafeli, kwamba kila kesi anayoipeleka haijalishi ni kasi ama TFF anafeli.
Fair, yes.
Nikagundua sio kufeli, hii huwa kuna kitu kina happen ndani yake. Kwa nini nilisema hivyo?
Ndio.
Aliwahi kuhukumiwa Patrick Simon ambaye alikuwa ni mwanasheria wa Young Africans, wakasema huyo hajawahi kushinda kesi yoyote.
Kesi yote ya.
Nikajiuliza kwamba mtu amesomea sheria. Juzi nimetoka kumsoma kaka mmoja wa Kenya, hana elimu ya sheria, lakini amewahi kushinda kesi 20. Ilifikia hatua alishtakiwa kwamba wewe hauna taaluma ya sheria, lakini unashinda kesi. Kwa hiyo nikagundua kwamba sio kwamba Patrick Simon anafeli. Patrick Simon huwa akitimiza majukumu yake, kuna vitu huwa vinarudi mezani vitumike kwa busara. Swala zima lilikuja kwenye kuhairisha kwa mechi ya mwaka 2021. Na ile mechi mimi naweza nikasema ndo mechi ambayo ilinifanya mimi nifuatilie zaidi kuferi kwa kesi za Young Africans, kwamba ni kwa nini. Nikagundua ndani yake huwa kuna busara.
Ndio.
Kwa nini? Kuna mwaka fulani Young Africans amewahi kumtambulisha Hassan Kesi akiwa amebakiza mkataba wa siku 3 na Simba Sports Club.
Yes. Ndio.
Sheria ilifuatwa, Young Africans alitoa shilingi milioni 50 kuwapa Simba kwa sababu ndo sheria inavyosema na inavyotaka.
Yeah.
Ukimtambulisha mchezaji ambaye bado ana mkataba, haijalishi huo mkataba umebakiza siku ngapi, una kila sababu ya kumlipa mwenye mchezaji gharama atakayoitaja.
Ndio.
Likaja swala la Yusuf Kagoma, swala ambalo lilimfuatilia kwa umakini sana Patrick Simon.
Yes.
Alisema kwamba linapokuja swala la Young Africans kukosewa, utasikia busara itumike. Linapokuja swala la Young Africans kukosea, sheria ifuatwe. Lilikuwepo swala la Feitoto na Young Africans, swala ambalo lilitikisa vichwa vya watu wengi, viongozi wa serikalini na viongozi wa mpira kwa ujumla. Wa Young Africans alifuata busara, akakubali. Sio kwamba alikuwa yeye hana nia ya kumsaidia yule mtoto aendelee kucheza, lakini fata utaratibu, njoo mezani tuzungumze, nini unachokihitaji, sisi tuko tayari.
Ndio.
Lakini alishindwa kwenda, alikuwa hatokei Faisal Salum kwenye meza ya uongozi wa Young Africans.
Ndio.
Mwisho wa siku akajitokeza mama akawaambia tu kwamba Young Africans kuna kitu mmeniomba, lakini na mimi nahitaji niwaombe kitu, msiendelee kusumbuana na huyu mtoto.
Yeah.
Ikapita.
Nani?
Swala zima la kuahirisha mechi ya
Issue ya Faisal Salum hapo, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ndio
Ndo akamwambia Yanga, naombeni na nyie mmeniomba na mimi nawaombeni kitu.
ndio ndio
Hili swala la Faisal naomba mlimalize. Faisal ni mtoto mdogo sana.
ndio ndio, msisumbuane naye,
Naombeni msisumbue naye, naombeni hili swala mlimalize. Na kesho yake asubuhi tukaona Faisal na anaenda zake Azam, Yanga anamalizana na Azam, milioni 100 inawekwa mezani, Faisal huyo Azam FC.
ndio
Kwa hiyo hapo umeshazungumzia scenario za wachezaji watatu. Umemzungumzia Hassan Kesi Ramadhan, Yusuf Kagoma, Faisal Salum Feitoto.
ndio ndio, swala itumike, sio sheria. Tunakuja kwenye swala lingine, Awesu Awesu dhidi ya Simba Sports Club na KMC.
Ndio.
Lilipofikishwa shauri TFF waliambiwa nendeni mkamalizane. Hakuna kanuni inayosema nendeni mkamalizane.
Ndio.
Laiti kama wangekuwa na uwezo wa kumalizana, shauri lisingefika TFF au bodi ya ligi. Ikaisha hiyo.
Ndio.
Likaja swala la Lameck Lawi, Coastal Union na Simba Sports Club.
Ndio.
Hatukusikia TFF alichokitoa zaidi ya kusema bado ni mchezaji halali wa Coastal Union, nendeni mkamalizane.
Ndio. Na wakati ameshatambulishwa Simba saa hiyo na pesa kosa alishachukua, na huko mwisho busara itumike.
Ikaisha hiyo. Tayari busara itumike.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kuna vilabu ambavyo vinadidimizwa kupitia busara na kuna vilabu vinavyopata nufaika kupitia hiyo hiyo busara. Nakupa mfano mwingine.
Ndio.
Mwaka aliyopanda Mbeya Kwanza kwenye ligi kuu alitakiwa kucheza na Namungo.
Alifika uwanjani ambulance haikuwepo.
Yes.
Sheria, huwezi kucheza mpira bila ambulance kuwepo uwanjani.
Naam.
Ametrain, amekaa zaidi ya dakika 20 pale. Kocha wao alikuwa Mbwana Makata.
Yes.
Wakaondoka uwanjani. Walipokwa point, wakapewa Namungo. Mbwana Makata akafungiwa miaka 2, adhabu ikalegezwa ikarudi mpaka miezi 6.
Ndio.
Imagine lile tukio lingekuwa limefanyika kwa upande wa Simba au Young Africans, unadhani ile situation ingetokea?
Hapana.
Tunakuja kwenye mfano mwingine, JKT Queen dhidi ya Simba Queen.
Ndio.
Mechi msimu huu duru ya kwanza ambao Simba Queen alijishindia pointi 3 kutoka kwa JKT Queen.
Msimu jana tu hapo.
Kihalali JKT Queen alikuwa sahihi, ila alikuwa na makosa tu ya kukubali ujinga wa TFF na bodi ya ligi. Kwa nini? JKT Queen alikuwa ni mwenyeji wa ule mchezo. Yeye anajua anacheza kwenye uwanja wake Meja Jenerali Isamuhyo. TFF wamebadilisha, wamepeleka Chamanzi kwa kigezo cha kwamba mwenye kurusha matangazo anataka arushe yale matangazo ya ile mechi. Akatoa taarifa ya kubadilisha uwanja siku 3 kabla ya mechi, wakati kisheria unatakiwa utoe taarifa siku 7 kabla ya mechi. Hayo ni mabadiliko ya uwanja, ili mpinzani wako aweze kujua anafika vipi au anamudu vipi gharama za kuhamisha uwanja.
Ndio.
JKT Queen akaenda Meja Jenerali Isamuhyo, Simba Queen akaenda Chamanzi na marefari Chamanzi. Ninachowalaumu JKT ni kwamba wao yale makubaliano walikubali baadhi ya viongozi bila kuwashirikisha timu.
Ndio.
Timu imeenda Meja Jenerali, viongozi na mabango yamewekwa Chamanzi. Wametrain Simba Queen, timu imekaguliwa, mechi imeisha, Simba Queen amepewa point, JKT ametozwa faini ya milioni 3. Kwa nini pale busara hazikutumika?
Ndio.
Linakuja swala lingine, Tabora United dhidi ya Azam. Msimu wa kwanza wa Tabora United ilionekana hajakamilisha vibali vya wachezaji wa kimataifa.
Ndio.
Alicheza takriban na wachezaji 8, wachezaji wawili wakajivunja, wakabaki wachezaji 6 uwanjani. Kisheria haiwaruhusu kucheza mpira, wakafungwa goli 4, mechi ikaisha. Kwa nini busara haikutumika pale? Linakuja swala lingine, Young Africans. Ndio maana nakwambia kuna timu zinanufaika na busara, lakini yeye anakuwa na, linapokuja sasa swala la Young Africans na Simba, favorite anakuwa Simba Sports Club. Nakupa mfano, Young Africans ameshawahi kwenda kucheza Tunisia na Club Africain.
Ndio.
Aliporudi kwenye ligi alitakiwa acheze na Kagera United. Young Africans aliomba ile mechi isogezwe mbele kutokana na uchovu wa wachezaji na benchi la ufundi. Bodi ya ligi ilikataa. Mechi ilipigwa Mwanza, mvua imenyesha, wakashinda goli 1.
Bao la Clement Mzize ndo anaibuka pale.
Bao lake la kwanza.
Yes.
Simba amewahi kwenda kucheza Morocco na club na RS Berkane kombe la shirikisho.
Berkane, yes. Ndio.
Alivyorudi alitakiwa kucheza na Biashara United kwenye ligi Mara.
Mara
Ile mechi ilisogezwa mbele,
Simba aliomba na akakubaliwa, mechi ikasogezwa mbele.
wakakubaliwa, ikasogezwa mbele.
Okay.
Kwa hiyo linapokuja swala la favorite, unaona huyu ananufaika, huyu busara anatumia. Na hii yote ni tangu miaka ya nyuma kuanzishwa kwa hivi vilabu. Young Africans ameonekana anatumia busara sana kuliko, yani yeye anakuwa anainamisha kichwa. Swala la Morrison na Young Africans. Young Africans alishinda kesi halali kabisa,
Unavithibitisha
halali kabisa.
kivipi?
Wasiliana na Fatuma Karume atakupa full document. Sasa kilichotokea pale, sheria ya FIFA inasemaje? Ukimchezesha mchezaji ambao sio wa kwako, unapokwa ubingwa, unapokwa pointi, unashushwa daraja.
Yes.
Kafu nao wangekuja na lungu lao, kwa sababu Morrison alitumika kwenye michuano ya kimataifa Afrika.
Yeah.
Kilichofanyika, kuna uongozi unaotoka serikalini uliwaita viongozi wa Young Africans wakakaa chini, busara itumike, tukimshusha Simba leo itakuwaje? Ikabidi Yanga akubali, basi apite, funika kombe mwana haramu apite. Simba akaendelea kusurvive kwenye ligi. Swala la 2021 hapakuwa na sababu ya kuahirisha mechi, kusogeza muda.
Sogeza muda.
Young Africans anatoka Town anaenda uwanjani, anapata email mechi imesogezwa mpaka saa 1.
Ndio.
Wakati meeting ya asubuhi Timu zinakaguliwa, vikosi vinatolewa, pande zote mbili zilikuwepo, pande tatu, bodi ya ligi, uongozi kutoka bodi ya ligi, Simba Sports Club, Young Africans. Simba ndo alikuwa mwenyeji wa ile mechi.
Ndio.
Hapakuwa na mazungumzo ya kusogezwa mbele mechi. Inakuja kutoka taarifa masaa matatu kabla ya mechi. Young Africans akasema hatukubaliani, wakapeleka timu uwanjani, wakatrain, wakarudi. Hapo ndipo nilipoanza kuona kwamba hizi busara zimezidi, iko siku zitakuja kutukosti. Matokeo yake ndo haya. Kwa nini bodi ya ligi hawakuwapatia Young Africans taarifa kwamba tunaahirisha mechi? Au umeingia kwenye mitandao yote ya Young Africans ukakuta kuna taarifa ya bodi ya ligi inayosema kwamba mechi imeahirishwa? Ukiingia hakuna. Ile taarifa walipewa wananzengo wa mtandaoni. Mimi nadhani unapokuwa mhusika wewe na mimi, lazima mimi nipate taarifa na wewe upate taarifa, then itoke hadharani.
Ndio.
Ukiingia kwenye akaunti zote za Yanga hamna barua ya bodi ya ligi inayompa taarifa Young Africans kuwa mechi imeahirishwa.
Je, kama wanawatumia kwenye email, wanawasiliana kwenye email
Sidhani kama Young Africans wakiwasiliana kwenye email, sidhani kama Young Africans angeshindwa kuitoa ile barua na kusema kwamba sisi tumepata taarifa ya kuahirishwa kwa mechi, lakini sisi wadau tunataka kanuni ifuatwe, tunaenda uwanjani.
kwa umma.
Sidhani kama ingekuwepo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kwa nini bodi ya ligi hawakuwapatia Young Africans taarifa, ni kwa sababu wanajua wanawamudu.
Wanawamudu Young Africa. Okay.
Ndio maana kwamba kwa vyovyote sakata la Feitoto na mama, basi tutahusisha viongozi wa serikalini, Young Africans watainamisha vichwa na issue itachezwa.
Dabi yani.
Na ndio maana sasa hivi wamekataa busara.
Young Africa.
Ulifuatilia kwenye akaunti ya Ali Kamwe, akaunti ya Priva na akaunti ya Arafat baada ya mechi ya Simba Queen na Yanga Princess, ukuta kilichoandikwa, usiyachokoze maji yaliyotulia.
Wana maji yaliyotulia na kina kirefu.
Kama mlizoea busara nao hazipo.
It's over.
Kwa hiyo mimi nadhani hicho kimfumo sasa, kama kweli Young Africans wamekwenda kasi, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba wamerudi mezani kutumia busara wakati shauri liko kasi.
Lakini ulimsikiliza mwenyekiti wa bodi ya ligi, wanaona kwamba ni swala la kichekesho, ni mapema sana Yanga kukimbia kasi, kwa maana hawatakuwa na vielelezo vya kutosha.
Yaani ni mtu anayejitekenya alafu anacheka mwenyewe.
Yaani kwa maana Mguto sasa mzee wangu anajitekenya alafu anacheka mwenyewe.
Alafu anacheka mwenyewe. Kwa nini? Kashajua kayaburunda. Na ndio maana unasikia sasa hivi akiongea haongei, hatumii reaction kama aliyoitumia wakati wa kuahirisha mechi.
Sasa hivi anaongea taratibu kwa hekima.
Amenywea kwa hekima.
Ndio.
Sasa hivi anaanza kusema Simba na Yanga naomba busara zitumike. Likitushinda sisi itabidi tulipeleke serikalini.
Ndio.
So kuna sheria inayotaka viongozi wa serikali kuingilia masuala ya mpira wakati kuna kanuni zinazojieleza. Mimi sidhani kama kuna kitu kinaanzishwa ambacho hakina utaratibu wa kufuata. Sheria ya Tanzania inakuruhusu wewe kuwepo Tanzania. Je, una vigezo vya kuwa Mtanzania, vya kuwa Tanzania?
Ndio.
Sheria inakutaka uwe Tanzania. Je, una vigezo vya wewe kuwa Tanzania? Maana yangu ni nini? Kanuni inamtaka Simba kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi siku moja kabla ya mechi kwa muda ule ule ambao mechi itachezwa.
Ndio. Kabisa.
Je, amefata taratibu?
Nani Simba? Yes, ameenda saa 12, alifika mapema sana pale.
Ameenda saa 12, amefika mapema.
Akazuiwa.
Je, alitoa taarifa kwa kamishna, meneja wa uwanja na afisa wa usalama ili awe katika mazingira salama?
Sasa kwenye taarifa ulimsikia Steven Mguto akikwambia hakuna sehemu inaonyesha kanuni ya Simba kutoa taarifa akiwa anataka kwenda kufanya mazoezi, kwa sababu iko inafahamika na tayari kwenye pre-match meeting anafahamika Simba anaenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Good. Kwenye pre-match meeting hapakutolewa taarifa kwamba Simba anaenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Ndiyo maana barua yao wao wenyewe bodi ya ligi inajieleza kwamba maofisa wetu tuliowapa kazi wamethibitisha Simba hakutoa taarifa ya kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Ndio.